Inamaanisha mimi ni mtu wa bodaboda, na sisi ndio tulikuwa daraja na tukakuwa gari na tukakuwa ndege ya kuvuka msimu wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuingia hii ya William Samoei Ruto. Nimejua mengi, watu hawataongea. Mimi sitaki pesa ya mwanasiasa. Hii ndio pesa yangu. Sitaki pesa ati nipige content kusifu mtu. If you are a fool, you are a fool. And if you deserve to go, you are going, my brother. If you deserve to stay, you will stay. Blue, red, black, you will stay. Mtu anajigamba hapa akikwambia kuna penye unaenda, kama umedeserve kweli utaenda. Kama umedeserve kustay, you will stay. I'm normally focusing on my job. Wale wa kuyumbayumba hapa ndani ndio watawasifu hapa. I respect Raila Amolo Odinga and the brother William Samoei Ruto, but I have a right as their child to comment on a point. Ndio MCAs wa Nairobi wakae chini na waseme Sakaja must go. They are not fools. They are not mad. The guy must go. The guy must go. One, with a reason. Mimi naendesha boda. Siwezi ongelea mtu wa mjengo. Sijui vile mnafanyiwa. Siwezi ongelea yule mtu anauza kando ya barabara. I don't know, but nafikiria venye nafanyiwa pale CBD ndio venye unapofanyiwa hapo. Mtu anaitwa Sakaja ajui maisha ya mtu wa chini, ajui. Sakaja ajui huyu mama anauza bajia, anauza sweet, huyu mtu wa mjengo anapata 500 ndiye alimpigia kura. Huyu mtu anaitwa Sakaja, karibu ni mwite Gachia because they reflect. Huyu mtu anaitwa Sakaja ana utu, akikuona wewe mwenye una hustle, and they use that tongue twister, that hustler during that time. Akikuona una hustle within CBD where there is money, the guy will frustrate you like nobody business. Juzi tuliona pale mtu hata kuna madam alifungia kanjo kwa gari ndani. No action was taken. But the only thing, the lady was frustrated. Huyu mtu anaitwa Sakaja tujui. That means even payment kwa wa Green Army, au wanaitwa Green Army na sijui nini, they don't get payment. I'm not wise. Tell your wife. Yes. Kuja upige content yako upate pesa.
Bana wuo wuo.
Yes, leave me alone.
Ng'ane dhi hinyo wuo. Ng'wone.
Sawa.
Ng'wone ng'ano.
Huyu mtu Gachagua na huyu mtu ana reflect. Huyu mtu anaitwa Sakaja. You don't deserve Nairobi governorship.
Wuo wuo. Awinjo.
Sakaja, just leave the room. Kama ingekuwa ni mimi ndio nakutoa wewe. Wewe Sakaja wewe. Ingekuwa ni mimi nakutoa, hata tungeenda kwa hiyo meeting ya Raila.
Hatungeenda kwa hiyo meeting. Sasa hii ungekuwa Western, ukishika kichwa, ukiwaza na kuwazua, but there will be no escape route. I'm winding up with this. Whoever is coming to this podium,
Utafunga senior.
whoever is coming to this podium when we have got a serious issue, think twice. Think twice. Sikuja hapa kutafuta rent. We know the way you do. We know your protocols. Don't come here kusifu viongozi wenye hawafanyi kazi. Tell them the truth so that they can correctify themselves. Hiyo 10 napata kwa bodaboda is enough for me. Hiyo 10 Omoso anapata kwa kuweka biashara yake is enough.
Wewe Gachagua. Wan go.
I'm winding up with this. If you've seen there is darkness and you can't make it into darkness, just quit, my brother.
Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you. Ni Masai moja hapa. Ulomelo kwele nangida mwenyewe. AKA MCA mtarajiwa. Mimi naanza na kusema hivi. Naanza na hao ma MCAs wa hapa Nairobi. Na mimi kama si Raila Amolo Odinga, wewe Sakaja, wewe ingekuwa inafaa ungekuwa unasimamia Western, lakini kwa sababu ya Raila Amolo Odinga ndio maana umeokoka. Saa hii wewe si mwanadhambi, umeoshwa kwa damu na maji kutoka kwa jina ya Raila Amolo Odinga. Na sisi tumesema tumewaonea 18 wenye walikuwa wanataka kujaribu kukuja hapa Nairobi. Hizo mashimo zenu, saa ile mapanya nilikuwa nawaambia tutafunga sote, tutahakikisha kwamba hii Nairobi, niliwaambia Raila Amolo Odinga ametuambia yeye ndio Musa ambaye alitutoa kule Misri akatuleta hadi Canaan. William Ruto ndio Aaron na yeye ndiye ametufikisha sasa ile Canaan yenye tulikuwa tunaenda. Na mimi nataka niwaambie kwamba Raila alituambia sisi tuende na makucha yetu yote. Sasa sisi hakuna kitu tunaacha nyuma, tunaenda na vitu zetu zote. Hii Nairobi ukae ukijua tunajipanga kuanzia miguu hadi kichwa. Ruto na Raila akisema ni Ruto plus huyu Johnson Sakaja, wewe ni nani ukatae? Na Raila amesema. So nyinyi wa Kenya, mimi nataka niwaambie hao watu wenye wako pale kwa kona, na nyinyi mnawajua naongelelea kina nani. Saa hii William Ruto anafanya kazi, ana empower vijana, anawapea pesa waanzishe biashara ndogo ndogo, wanapiga kelele, wanasema Ruto anafanya vibaya. Huyu the same William Samoei Ruto ameona Mkenya ambaye analipa nyumba kila mwaka shilingi 10,000, 11,000, na hizo pesa zinaenda bure. Akaamua ajengea hao Wakenya manyumba. Sasa wengine wenye wako na biashara ya manyumba pale wamekuja wameuzia hao Wakenya uoga, wanawaambia ati hiyo manyumba mnaenda kununua iko kwa shamba ya nani? Mimi nataka niwarudishe nyuma. Wakati hii Nairobi ilikuwa ikijengwa, ilikuwa inajengwa juu ya Malan, na wakati walikuwa wakijenga kwa hii shamba ya Malan, hakuna mtu alikuwa anawaambia ati hizo manyumba. Saa hizi sikizeni, hizi manyumba ya William Samoei Ruto wanadanganya Wakenya wakisema ati serikali itakuja, wanaweza geuza hizo manyumba zikuwe library ama manyumba ya serikali. Mimi nataka niwaulize, wakati mlikuwa mnajenga hizi manyumba hii ya Nairobi hii Ilikuwa mnajenga juu ya shamba ya Malan. Kuna mtu alikuwa anawaambia serikali itakayokuja itakuja kubadilisha ikuwa hospitali. Mimi nataka niwaambie Wakenya, muache kubebwa ufala. Wajinga waliisha hii Kenya, na sisi tuliisha wajinga.
Wajinga waliisha Kenya,
Saa hizi tulisoma
wajinga waliisha Kenya. Rudia hapo.
na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ndio alibaki peke yake, na wewe ukisimama, simama na ajenda, simama na mpango ya Wakenya. Na ukicheza na Wakenya na ukicheza na William Ruto unacheza na Wakenya. Asanteni.
Mimi naitwa Engineer Kevin. Nataka niseme hivi. Kwanza nataka nishukuru mahali ambayo nilienda kwa Obinna, nililearn from my mistake. Niliona nilifanya mzuri sana, lakini kuna wakora ambayo waliniweza wakanipangia pale kwa Obinna. But kitu nataka niseme, nataka kamera nishike vizuri. Mimi siogopi. Mimi siwezi tishwa na mtu. Mimi ni Gunzi leader. Watu mulie, musilie, sisi ndio tunapanga. Mimi siogopi kifo, my friend. Mimi ukinikuja vile unafikiria, I will deal with you thoroughly. Nikiingia kwa siasa, mimi nilisema hapa Nairobi niliwaambia, hapa Nairobi niliwaambia tunataka gavana ambaye anakuwa Mluya ama Mjaluo. Nitasimama nayo mpaka dakika ya mwisho. Kwa nini hivi? Sakaja ndio gavana wa Nairobi mpaka hii term yake ya miaka 5 iishe, ndio tuende kipindi ya miaka ingine wapi? 5. My friend, ama MCAs. Hata mimi nashindwa kama MCA wangu hapa pia alikuwa anataka impeach ati nani? Sakaja. Na yeye ndio the poorest ambaye anafanya vibaya sana kwa development. Yeye ndio ndokana ya impeachiwe ya kwanza hata kuliko kila mtu. Hatuwezi kubali ujinga. Kwanza mnajua deputy ya Sakaja ni nani? Deputy ya Sakaja ni kutoka Mount Kenya. Mkiimpeach Sakaja, Mount Kenya amepata gavana Nairobi na hawezi toka. My friend, my MCA, mtumie akili yenu. Ndugu yangu Mjuka alitoka hapa vizuri, akasema mchague wale viongozi Bongolala. Bongolala ni yule mtu ambayo ajui darasa inakaa namna gani. Mimi nataka niwaambie my friend, hata kama ndio kiongozi haitakana mtu ambaye amesoma, ama hata ukisoma ama hujasoma unaweza simama, lakini mtafute wale viongozi ambayo wanaweza fanya kitu, wasome na waelewe. Msichague wale viongozi kama MCAs wa Kericho. Mliona MCAs wa Kericho wana impeach governor hata jui ya kusign alisign lini. So hii Nairobi tuache mchezo bwana. Hii Nairobi tuache Sakaja afanye kazi yake mpaka hii kipindi chake ya miaka 5 iishe. Kama unataka governor, wewe kuja usimame 2027 ukuje compete na Sakaja. Na mimi nilisema hapa Jacaranda, watu wanasemanga oh, engineer wewe unaongeanga tu. Engineer wewe unaongeanga tu. Sasa hivi umeanza kuona hivi vitu ambavyo vikifanyika. 2027 mimi nataka niongee na ndugu yangu Babu Owino. Nataka niongee na ndugu yangu Sakaja. Mtafutane, mkae chini muongee. Tunataka hii Nairobi ibaki kwa mkono wetu. Lakini mkiruka vile mnarukaruka ati tamaa, tamaa iliua fisi. Sakaja utalose, Babu atalose, na sisi wote tutalose. Na wakiingia hao kutoka Mount Kenya, hao nduzi kwa media, pumbafu hao. Hii Nairobi hatuwezi kubali vile wanasema pale Githurai, lazima gavana wa Nairobi ikuwe ni Mkikuyu. Sisi pia tumejipanga, hatupeleki watu wetu Nairobi na nyumbani, watakuwa Nairobi na wale watoto tulizaa Watakuja kuchukua kwa Nairobi, na hii kama Nairobi tutakuja kuchukua asubuhi. Mmejua kama Nairobi ni kama president ya Kenya? Au akikuwa governor mtatembea na rivers. Haki ya Mungu siwadanganyi. Rivers, ujue hata mbele inaenda wapi. Unafikiri na joke hapa? Mimi nataka niwaambie kama Gunzi president, hii Kenya mtu ambaye tunaheshimu peke yake ni watu wangapi? Watu wawili. Tunaheshimu Baba na William Samoei Ruto. Hao ndio wenye katiba, ndio wenye Kenya, wako title deed ya Kenya. Hao wengine ni punda.
Ona mlia.
Hao ni punda ya kupanda na kulia kama ng'aa. Tutang'ang'ana nao kwa ground. Rigathi Gachagua, siwezi maliza content yangu kama sijakupiga. Wewe kama unataka president, enda umalize, enda utoe kesi yako kotini. Enda utoe kesi yako kotini ndio ukuje ongee mambo ya kutafuta president. Na kama unataka kusimama, ukishatoa kesi yako, kuja tu compete nao MCA hapa chini. Ndio nikushinde, ndio ujue Ruto si rika yako. Eugene, wacha ku waste time. Wewe kwanza enda utengeneze nyumba yako. Kalonzo Musyoka, wewe ndio mtu ambaye uko na akili kwa hiyo team. Kuja kwa serikali, hakuna pesa tutakununua wewe tena. Ulitusumbua hapa Jacaranda tukinunua pesa hapa na pay bill. This time round hatuna pesa kuja kununua wewe. My friend Kalonzo Musyoka, wewe ni kiongozi ambaye kama wanategemea. Kuja kwa serikali tuendelee mbele. Nikimalizia, hii ndugu yangu, si ndugu yangu, huyu tumbo kubwa anaitwa nani? Huyu Mkisii. Matiang'i. Matiang'i, wewe huwezi kuwa president. Wewe kama unataka kuwa kiongozi Kenya, because nakupenda sana. Wewe fanya hivi, enda usome governor kwenyu. Enda Nyamira, mali imeanga na ule jamaa Anisa sisi Nyaribo sisi nani? Enda uchukue governor huko. Mambo ya president ni kubwa sana, wewe nini? Wewe ni dikteta, enda usumbue watu wa kwenyu. Enda dikteta watu wa kwenyu, si hapa Nairobi ama Kenya. Hatuwezi kubali. Ndio tukue na kala kwa kichwa kama gari. Hatuwezi. Si Matiang'i moja ndiye alisemanga hata watu wa ukimwi wataweka kwa kichwa. Ati wewe hapa ati uko na ukimwi. Si ni yeye? Ama ni uongo ndugu yangu? Matiang'i alisema utaweka alama ya red hapa kama uko na ukimwi. Kama uko na ugonjwa wa pressure, wewe utaweka alama kwa matako. Kama wewe unajua bibi yako alikufa, unaweka alama ya huko. Si tutakufa yote hii Matiang'i anataka tutaoa.
Anataka kama alama bure.
Matiang'i wewe enda utafute chief. Hata governor hatuwezi kubali Kisii ateseke. MCA. So mambo yako hii Kenya ni mtu ambaye tunataka peke yake ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo tu peke yake. Kama kuna mtu yako tutafutane 20 19 si 20,000 huko mbele huko. Sasa hakuna. Thank you very much.
Mimi kitu nimeshangaa hapa Kenya yetu, viongozi wenye tunachagua ni viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Sasa MCA jana na juzi walikuwa wanasema Sakaja aende nyumbani, lakini sasa tena unapata MCA wengine nyuma ya tendo wamepatiwa pesa, wanasema Sakaja asiende nyumbani. Mimi nataka niwaambie MCA, mkijaribu nani asiende nyumbani, na nawaambia 2027 wallahi mumetengeneza gari ya kuenda kwenyu, hakuna mwenye atawapigia kura. Na mimi nataka niwaambie vijana, kwanza nataka niambie vijana hapa hapa bunge, nisikuwe tu mimi Kidero nakuja napiga hapa siasa tu nionekane kwa TikTok ama kwa YouTube, na mimi natetea Wakenya. Raundi hata sisi tunasimama. Wame MCA anaenda wanataka kwenda kuangalia tumbo zao, nataka kwenda kuwatoa kwa hizo viti. Kama mimi naenda kusimama, hata kama nitaanguka, nitaanguka nijulikane, hata mimi niitwe Kidero alikuanga mheshimiwa na alianguka. Omosh, hata ile kiti yake uchukue ya Karen. Wacha kupiga kusema unasaidia tu mtu, hata ujipiganie.
Lete Master Luke.
Master Luke, wewe usimame. Mimi nasimama Mole Ward, na hiyo nachukua saa 11 nachukua.
Aboy handsome.
Ansa kama David.
Wairobi hakuna kitu anafanya. Wairobi barabara imeharibika, hakuna kitu anafanya. Kazi yake ni kwenda kupatiwa pesa, waimpeach watu wengi wasiende.
Ne.
Mimi nataka kuambia Raila Odinga. Raila Odinga, mimi nimekupatia heshima sana.
Lakini vita si yako. Huyu jamaa Nairobi huku mpigi, huyu hakuwa mtu wako.
Wachie Sakaja baba.
Baba ameongea.
Raila, watu wachie Sakaja tudili na yeye.
Baba ameongea.
Wachana na huyu jamaa. Huyu mtu hakuwa anakutaka. Sasa hivi unamtetea. Raila, wachana na huyu mtu, huyu si vita za huyu si mtu, huyu si mtu unavyotetea. Huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni corrupt, huyu jamaa ni goon, huyu jamaa ni muuaji.
Tuko juu ya mawe.
Huyu jamaa ndiye alifanya ule jamaa nenda akakufa.
Baba, tuko juu ya mawe.
Huyo karibu North, yeye alifanya akakufa.
Nani huyo?
Huyo Sakaja mmoja huyu. Bwana, tuache kudanganyana. Bwana Sakaja, wewe unaenda nyumbani kule soma kunzo ulipatia pikipiki, unaenda nyumbani. Mimi sikuogopi.
Baba ameongea.
Unaenda. Avyo mbwekse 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 mbwekse. Yaani fanyia mbwekse mbwekse kwa mlango ya mama yako.
Yawa.
Si hapa Nairobi. Nairobi ni jiji kubwa lakini inakaa kama msituni.
Good.
Ati kila mahali watu wameandikwa kazi walipwi. Yeye mwenyewe ndo anadelay mshahara. Alafu unasema mbwekse mbwekse. Ati ngoja tena.
Tena na ugonjwa ingine.
Bwana, acha nikuambie Sakaja, Sakaja, acha nikuambie, utakimbia bila viatu hapa Nairobi.
Yawa.
Mimi acha nikuambie Sakaja, Raila atakutetee, raundi hakuna hakuna, unaenda nyumbani. Si mnafurahia venye Gachagua alienda nyumbani? Hata wewe gari yako tumeshaweka mafuta na nguruma, unaenda nyumbani. Na mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, government yako iko corrupt. Said Duale ni mwizi mkubwa, aongelelewi, ananyamaza. Bwana, mimi ndo kwa sababu nakuambianga, mimi siwezi tetea Oria. Huyu jamaa amekula, amekula, hakuna kitu imebaki. Na watu nani juzi amehesabu watu watatu wenye wanafanya Kenya inaharibika.
Duale, Abdi Mohamed, chairman wa Yasha, na CEO Masi Mwangangi Hotel.
Duale wana Oria tupu na Kikuyu mmoja.
Kama unishike, shika shika Duale. Shika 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 Duale.
Wacha nikuambie kitu moja, Duale anavaa lale jela.
Yes.
Angekuwa sahi Kamiti.
Kabisa.
Bwana, mwacha nikuambie hii Kenya tutaisha. Na mtu anatuletea shida moja ni Raila. Raila ingekuwa kwa opposition sasa angekuwa anabweka. Lakini sasa ameshiba, ananyamaza tu.
Yawa.
Baba unataka ngapi? Anaongeza pesa. Bwana Raila, Raila tulikupenda lakini unaenda kuretire vibaya. Raila ulikuwa umetengeneza jina yako, lakini shida unaenda kuretire kama jina yako imeharibika. Ni kitu mbaya, umetengeneza jina tena uende kuretire kama umeharibu jina. Raila, vitu kama hizi ungekuwa unaambia Sakaja aende abebe mzigo yake mwenyewe. Wakati anaiba anaiba peke yake. Wakati ananyonyesha wana Nairobi, ati muda anakuja na kuambia ati watoto wanakula na shilingi 5. Nani aliambia Sakaja apatie watoto wakule? Wako wanakula kitambo. Without 5 bob watoto hawezi kula. Wanakula. Wacha nikuambie kitu moja, hata hiyo pesa si ya Sakaja, hiyo pesa ni ushuru yetu. Wacha niwaambie kitu moja. Sisi tumechoka na hii government ya William Samoei Ruto.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unapata mtu anakuja hapa amechapa luku, luku yake Ruto ako sawa.
Kabisa.
Bwana, wacha bwana nikuambie kitu moja. Ndugu yangu, ni kitu ya aibu. Unakuja hapo unasema wewe ni guzi, ati wewe ni guzi na uko na kitambi.
Kabisa, kabisa.
Bwana, mimi ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimeua watu wengi hapa Jacaranda.
Guzi fake.
Ningekuwa nimeona Jacaranda hapa watu wengi sana. Kwa sababu saa zingine nakasirikanga watu wakiongea, anapiga siasa ya ujinga, siasa ya umaskini. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kama huwezi fanya hawa jamaa waende nyumbani, watu watatu walihesabiwa, William Samoei Ruto 2027 unaenda na hawa watu nyumbani. Na mimi nataka niwaambie vijana, sisi round tunataka bwana nani, usiogope kusimama, hata kama unaanguka simama.
Mimi ni mbunge. Mimi sianguki. Babangu ako na pesa, ndugu yangu ako na pesa.
Mimi nataka niwaambie kitu moja nikimalizia, mimi nataka niwaambie hii uchaguzi hii ni ya Nairobi, wacha tujaribu hata mama tafadhali, tujaribu tu mama, kwa sababu nani amesema yeye anaenda kusimama na president, ameenda kusimama president.
Bado mimi siwezi anguka, naanguka wapi? Mtoto ya Uhuru Kenyatta anguki. Mama, mama kwa gavana, mama. Mama.
Sasa mwenye alikuwa anatusumbua ni babu, na babu amesema ameenda kusimama president.
Ni mama.
Sasa mimi nataka niambie Agnes Kagure popote huko, watu wameamua wewe ndio gavana wa 2027.
Mama. Tunakungoja.
Mimi nataka nikuambie Agnes Kagure, toka nje, tutembea kila mlango tukutafuta kura yako, kwa sababu ule goon anaenda nyumbani.
Mama tosha. Express. Mama.
Akishaenda nyumbani, wewe ndio tunakuweka kwa kiti.
Agnes for governor.
Agnes Kagure, toka nje ukue.
Kabisa, kabisa.
Na mimi nataka niwaambie kijana yote mwenye anataka kusimama, kuja tukupatie ticket ya mama.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Mama kuna chama yake inaitwa Patriot Party, Kenya Patriot Party ndio chama ya mama.
Kabisa. Mama for governor.
Asanteni.
Kabisa.
Kupiga kelele na ndevu ati Sakaja dakika 20 32. So hizi corruption vijana mwache kutumiwa. Hao vijana wenye alipewa 100 200 hapa kuja simu Sakaja hapa. Wewe una simu Sakaja, wewe hata Sakaja kujui. Na mwenye anapinga Sakaja ni mwenye anafanya na Sakaja kazi.
Kama MCA ndiye sasa sema Sakaja ni mbaya, wewe ni nani ukuje ubweke hapa na Sakaja ni mzuri? Wewe unafanya na Sakaja kazi? Yeah? So kitu mimi nawaambia, nani wewe? Mimi sikuongeleshi. Tafadhali. Tafadhali jaribu kupiga mada na akili. So mimi nawaambia vijana hawa ni mmoja wenye wanatumiwa.
Hawa
Mimi naambia vijana, tafadhali mwache kutumiwa hapa.
sana.
Hii bunge yenye mtu anakulipia single room ya 3000 anakuja kusifu mtu hapa. Jua utazidi kwa hiyo single room, utakufa kwa hiyo single room. Sisi ambao tunaongea tushaona mbele, tuko na akili. Kuna wenye wanapiga siasa hapa na kitu wako nayo ni ID. Hata hana birth certificate.
Hana idea kuna.
Ndio maana vijana wa Jakarta muuze ndiko kazi. Ukiitisha certificate yako hauna. Wewe unapiga siasa hapo ukiwa na ID, uko na nini? Mbona nyinyi hamwandiki kazi?
Bwana Oscar Sudi hana
Ha? Sasa hawa ni vijana ambao hawana akili, hawa ni vijana wa ID pekee.
hata cheti na ni mbunge. 13 years.
Hawa wenye wanaongea. So mimi nikiongea hapa naongea kama msomi. Tafadhali mwachane na hawa vijana wa ID wenye wanasifu wa Sudi.
Kamau, wewe ndio msomi. Kamau, wewe ndio msomi.
So Sakaja tafadhali mali huko.
Siasa ni akili.
Huyu ambaye alichukua watu wakaweka kwa kona. Wewe naona shida ya kulaumu, unachukua mzee mwingine unaenda kwa kona. Unaenda kumbembeleza, unampea vitu.
Hatutakubali.
Hatuna kubali.
Hatutakubali hizo jinga. Nonsense call.
Hata huyo mzee si governor wa Nairobi, wewe ndio governor. Na tunajua baba yetu vizuri. Tangu uone achukue watu afinye kwa kona, yeye yake amegawa na nyinyi katikati, nyinyi MCAs.
Immediate person.
Ukiona amepewa 1 billion, MCA anafanya hata 1 million. 2020 20 ukitaka kuchukua anakutisha kutoka kwa chama yangu.
Heri tukufe na ukweli bana.
So mimi siwezi kuogopa kusema ukweli. Na ukiona mwanaume mwenye ako na dimple, kitu ya kwanza hana akili. Wewe kama uko hapa na uko na dimple, hauna akili. Mwanaume aje na anakuwa na dimple aje? Mwanaume anakuwa na dimple aje? Wewe bado alifanyia watu kazi, wewe unasifu mimi ni dimple, dimple man.
Twende huko.
Sisi tunafanyia kazi ya dimple. Hawa vijana wa Jacaranda wenye wako hapa, tafadhali ukitaka kujua Sakaja hafanyi kazi, wote wanasifu Sakaja na hakuna hata mtu mmoja anapanguza choo kwa kaunti.
Hawa.
Hakuna hata mtu mmoja ameandikwa anapanguza choo kwa kaunti. Sasa Sakaja akikuja hapa, chukua watu wawili, aandike kazi.
Ine network yao tutabomoa.
Sisi tunapinga wewe. Kama nyinyi wote hamna kazi, mnapewa 2000 mnasifu mtu, ikiisha governor ground ni mbaya, 2000 mnafanya kazi. Ground inakuwa mbaya hadi lini?
Ujinga hali ya juu
So Governor Sakaja, is high time wewe ujipange mapema hadi 2027 au fiki ende nyumbani.
kabisa.
Tafadhali. Kwa hiyo space hatutaki kujua mwenye atakuwa. Ground ikifika 2027 tunajua hii space tunaweka nani hiyo 2027. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mimi ni Ruto mwenyewe.
Yes.
Na mimi ningependa kushauri Wakenya ya kwamba Sakaja sio mfisadi peke yake. Msiangalie mtu mwenye ako chini, muangalie mtu mwenye ako juu. So mkisema mkilaumu Sakaja, mkikuja hapo mnalaumu Sakaja. Simuanze kulaumu kwanza mkubwa wake. Na mimi nataka kuambia kwamba hii serikali ya Ruto ni serikali ufisadi kabisa. So mkikuja hapa mnasema Sakaja, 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 mimi sijui je mnasema. Ukitaka kuangusha mti unaanzanga na mizizi na mizizi. Ndio hiyo miti isichipuke. Unaanza na unaangua mizizi, unaangusha mti wote. So nyinyi mnaenda kukata matawi kule juu. Mkienda kukata matawi kule juu, hii mizizi bado hamjaangusha. Mimi kwa ufupi nataka kusema hivi. Wale wa MCA ambao wamejitokeza kwenda kusema kwamba wanataka kutoa Sakaja, na wao ukiangalia ground yao ni mbaya sana. Hao MCA wako na mchezo. Wako na mchezo kwa sababu wao wenyewe wamefeli. Mimi nikiangalia kila kona, hata mahali niko sahi, nikiangalia kuna shida hapa chini ya MCA. Na nyinyi mnakosa kukuja kusaidia watu wenyu kwanza hapa chini, mnaenda kule juu mnataka muende mtoe governor. Na mimi nataka kusema ya kwamba hapo mahali mmefika sio mahali pazuri. Kila wakati MCA governor kama haendi pamoja na nyinyi ama kama hawapei sukari, mnajitokeza mnataka mnaanza kutoa nini ya kumtoa kwa ofisi. Mkome kabisa. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba kama wewe ni MCA, wewe chunga kazi yako ambayo umeteuliwa ufanyie watu. Hujachagulia wewe, unaangalia tu gavana amefanya kazi gani, unaangalia gavana unataka kwenda kumimpeach.
Nyinyi mko na mchezo. Na wakati huu sasa mahali mmeelekea mnaonekana mko na njaa mingi sana. Na sasa nataka kuambia kwamba huyu Sakaja mjue kuna bosi wengine wawili wako juu yake. Ambao sasa wanafanya chini yao, chini yao watu. So nyinyi mkikuja hapo mnakuja kila wakati mkiona gavana amekosa kuwapea marupurupu, mnaanza mchakato ya kumtoa. Mnafanya mchezo. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sisi tuko na nyinyi wa MCA. Na nataka kuambia kwamba kama hujui kazi yako, kazi yako ni kuangalia watu wako kwa ground. Kwa ground wako namna gani? Hata hapa mahali niko, hata mahali hapa niko Soweto hapa. Kuna MCA inafaa uangalie kazi yako ni nini hapo. Sio kutoka juu unaenda kwenda kutoa Sakaja. Na mimi nataka nikimaliza nataka kuambia kwamba huyu Sakaja anaenda miaka ingine 5, mpende msipende, na atamaliza. Asante.
Ongea ba muongee.
Ni jogi
Kwa majina ni Evans Waso Wekesa, Bukusu ya Bungoma, aka two term, kwa sababu nimejoin serikali.
Your point.
Saa hii mimi ni mtu wa serikali na siwezi join serikali na nipinge serikali.
Un gi ng'ani ji ariyo. In isebedo.
Asante ndugu yangu. Kwa sababu ya
Weri gi Raila bwana.
masaa, mimi nataka kuongelea issue mbili peke yake.
Sana Raila lo.
Mambo ya MCA. The only MCAs wenye walikuwa serious na mambo ya impeachment. Bana, si mnyamaze bana, sisi pia tuongee
Order. Order.
Songa, ukiongea tulikuwa tumenyamaza.
bana.
Sasa wewe pia umeanza upidhonga upidhonga, wewe umeongea hapa.
Hii ndio shida ya one term bana.
Order bwana.
Songa. Basi mmoja watu waongee.
Bwana wewe, huyu jamaa kona ujinga sana.
Bana wala pidho chiegni tu pidho kuyocho.
Huyu mtu mfupi kama ndio hivi.
Shida ni songa songa, yeye ashaongea tumenyamaza.
Sawa, jana na hao. Sawa, jana na hao.
Ng'ani obiro sani to ochako eko.
Jana na hao.
Bwana ongea.
Sawa, Mr. Speaker, the only MCAs wenye mimi napea heshima, wenye walifanya kazi, walipeleka mswada bungeni na walimaanisha kile walifanya, ni wale MCAs wa Meru peke yake. Walijaribu mara ya kwanza ikafail, mara ya pili ikafail, mara ya tatu ikaenda through vile walitaka. Hawa ma MCAs wetu wa Nairobi sio ma MCAs. 2027 wanafaa waende nyumbani wote. Mimi siwezi laumu Ruto, siwezi laumu Sakaja, siwezi laumu Raila. Nalaumu hao ma MCAs. Hawafanyi kazi yenye tuliwaweka wafanye. Projects hapa zimelala. Hiyo tumenyamazia. Kuna vijana wenzetu hapa wako hapa, hata saa hiyo wakitoka hapa hatujui wanaenda kulala wapi. Wamefanya kazi na hawajalipwa. Na hiyo ni kazi ya MCAs. Juzi wanakuja na propaganda zao, wanataka kuimpeach governor. Watu wa one time wameshangilia, wamesema sawa sawa sawa, sasa ndio hiyo. Leo tumesikia nini? Wameitwa huko Karen, sijui wameita hapa Hill, wamepewa kile wanapewa. Wenyewe wamekuja kwa media kusema Sakaja ni msafi. Na wao ndio walisema Sakaja ni mchafu, tunafaa tumuondoe. Leo wamekuja wameshamsafisha, ako sawa. Sio Sakaja, ni tumbo zao. Hata mimi siku moja nitakuja kuwa MCA. Na sitafanya vile MCA wa Nairobi wanafanya. By 2027 nawahakikishia hakuna MCA atabaki, kwa sababu majority of these MCAs ni watu wa ODM. Na vile imesemekana Raila Amolo Odinga ndiye amewaita huko Karen, amewakalisha chini, hatujui amewaongelesha nini. Wamekuja kusema ati Sakaja ni mzuri. Kwani wamekuja kusema bure? Hawajasema bure. Iko kitu imefanyika, ndio wakakuja kusema Sakaja ni mzuri. Mimi sitetei Sakaja na sisemi Sakaja ni mbaya, kwa sababu mimi siona ubaya wa Sakaja. Lakini unapopewa nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi yako. Ukikuja mbele ya media kusema Sakaja ni mbaya, unataka kufanya hivi kwa sababu Sakaja ni mbaya, wananchi wanakusikiza. Baadaye unakuja kusema Sakaja ni mzuri, hiyo ni propaganda. Ya pili, Mheshimiwa Mr. Speaker, maneno ya SHA. Unajua sisi hapa huwa tunakuja kupiga kelele kwamba SHA haifanyi ama inafanya. Nakubaliana na wewe sana mwenye unasema SHA haifanyi ama sikubaliana na wewe. Wewe mwenyewe hujafika hospitali, haujagonjeka, haujaregister, lakini uko hapa kusema SHA haifanyi. Ni kujiombea, unajiombea ugonjeke. Ile siku utagonjeka uende hospitali ndio utakuja kutoa ushuhuda hapa SHA inafanya. Kwangu mimi SHA inafanya. Niko na ushuhuda. Rafiki yangu hapa alipata accident, anaishi tu hapa nyuma. Mimi ni mmoja wa watu walimpeleka hospitali. Kwa kweli ya 100% SHA ilisimamia. Lakini mwenzangu hapa juu ya vitu kidogo ya handout, sisi tunatumika kupiga kelele na sisi wenyewe hatusaidiki.
Most of us wana Jacaranda here tuko hapa kupiga kelele kutetea watu, lakini ikikuja kwa usaidizi sisi tuko nyuma, hatuwezi saidika. Asante sana Mr. Speaker.
Wewe, watu wa
Wewe mi namba 8.